Uchumi. Wengi hatufahamu nini maana ya uchumi. Na ukiangalia Mungu ni mchumi kwa sababu aliwekeza mawe, miti, mabati, chuma, mchanga, udongo, dhahabu, almasi, mafuta, gesi, yote kawekeza ili watoto wake waje wavitumie kwa ajili ya maendeleo yajayo. Kwa Mungu ni mwekezaji namba moja, na anapowekeza anajua watu watavitumia vizuri kwa ajili ya faida yao na vitaleta utukufu kwa Mungu. Sisi tuliponunua eneo hili, waliletwa matajiri wengi wajenge petrol station, wakashindwa kununua hata kwa gharama ndogo.
Sana, jipigie makofi. Naona kila mama angalia. Safi. Wale ngoja niende pale. Kujiremba sio kosa, lakini uwe na kiasi. Kujiremba sio kosa wala sio dhambi, ila uwe na kiasi. Tumia fedha yako kwa kuweka akiba na pia kwa ajili ya matumizi ya muhimu. Watu wanalia fedha hawana, hali ngumu ya maisha, lakini je, fedha zipo? Fedha zipo, tunazitumia vibaya, hatuwekezi, hatuna akiba. Haleluya. Nataka nizungumze juu ya swala la uchumi. Ninapozungumzia juu ya swala la uchumi, nina maana kwamba kila Mkristo kanisani lazima amiliki uchumi. Lazima amiliki nini? Uchumi, fedha, nawe na mali zingine ambazo zitamsaidia. Nataka niseme, ukifika umri wa uzee, utu uzima, wakati huo huna kitu chochote ulichowekeza, ndio utakuja kugundua kwamba fainali ni uzeeni. Tunaona wazee wengi wanateseka kwa sababu hawakuwekeza kwa watoto wao, hawakuwasomesha, hawakuwajali. Watoto wakajikulia hivyo, ndio maana hawawajali watoto kwa wazazi wao. Wazazi wanateseka kwa sababu walikosa mtu ambaye walimwandaa au walimtengeneza. Hawakuwekeza maisha yao kwao. Ni lazima tuwekeze kwa watoto, tuwekeze pia kwenye mambo mengine ya muhimu ambayo yatatusaidia uzeeni. Ukiwa umewaandaa watoto wako, pindi utakapozeeka una uwezo wa kujitegemea, ndipo watoto watakapochukua nafasi ya kukulea, kukutunza na kukujali, kwa sababu uliwekeza ndani.
Mstari wa 12. Tuanzie mstari wa 7. Usiku ule Mungu akamtokea Suleimani akamwambia, omba utakalo nikupe. Alimwambia omba utakalo nikupe. Baada ya kumtokea, alimtokea kwa nini? Ukianzia kule mbele utaona kuna kitu alifanya. Unajua, ili Mungu aweze kukutokea lazima kuwepo na vitu, na nimefundisha kwamba ili uweze kuona utukufu wa Mungu mwaka huu wa wenye yake wa Shingapi, ni lazima upatane na Mungu, uambatane na Mungu, ushikamane naye. Mambo mangapi? Ukitembea na Mungu, umepatana naye, umeambatana naye, umeshikamana naye, ni lazima atakutokea, atakuonekania. Vitu vyote unavyoviona tunavifanya ni kwa sababu ya ufunuo tunaopewa, kwa sababu ya uaminifu wetu kwa Mungu. Tunashughulika na mambo ya Mungu ili atupe mafunuo zaidi ya kuongea na ninyi, ili na nyinyi muweze kufanikiwa. Haleluya. Kwa tunamuona Suleimani kuna vitu alivyovifanya na moyoni mwake hakutamani kitu kingine zaidi ya kupewa Mungu hekima ya kimungu. Hekima ya nini? Ya kimungu. Suleimani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, ee Bwana Mungu, limianikinie baba yangu Daudi neno lako, yani liaminike jina la baba yake kupitia neno la baba yake, kwa sababu Mungu amempa fadhili, amempa wingi wa mali, amemtajirisha na kumweka mahali pengine pa juu kwa sababu ya jina la baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa rafiki wa Mungu. Lazima tuwe marafiki wa Mungu ili Mungu aweze kutubariki kwa baraka zote. Na uchumi huu tunaozungumzia tuweze kupewa uchumi na Mungu, sio ule uchumi tunaotafuta. Uchumi wa kutafuta sio sawasawa na uchumi unaopewa na Mungu. Angalia sasa Suleiman. Basi sasa, ee Bwana Mungu, Na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwepo kabla yako, wala baada yako hapata kuwepo na mtu atakayekuwa navyo. Yote. Yote. Kwa nini? Alionyesha kutokuwa na tamaa ya kujitajirisha au ya kutajirika. Wengi tunakosea, tunataka kutajirika na kujitajirisha bila kujitajirisha kwa Mungu. Utajiri wote unatoka kwa Mungu. Mimi nitakupeleka kwenye maandiko. Kama utasema wale ni matajiri, mimi nakataaga. Mtu aliyeko nje ya Mungu sio tajiri. Narudia, mtu yeyote aliye nje ya Mungu sio tajiri. Ni lazima umkubali Mungu, umjue Mungu ambaye ni tajiri wa matajiri wote duniani. Siku moja kuna kijana huyu anaitwa Elon Musk. Alikuwa anaulizwa habari za Mungu, anasema mimi sijui kama Mungu yupo. Pamoja na utajiri alionao, anaonekana ni mpumbavu. Pamoja na mali alizonazo, anaonekana ni mpumbavu. Pamoja na akili alizonazo ni mpumbavu, kwa sababu unaposema sijui kama Mungu yupo. Haleluya! Mungu ndiye anayepaswa kupendwa, kupendwa, kujuliwa, yani umjue kuliko unavyomjua bibi yako, mume wako, mpenzi wako. Mjue sana Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema yatakapokujia. Tunapozungumzia swala la uchumi tunamzungumzia Mungu. Tunapozungumzia juu ya mali tunazungumza Mungu. Tunapozungumzia utajiri tunamzungumza Mungu. Maana utajiri wote alimpa Kristo, akaja akamfunua na utajiri wake ulioko ndani ya Kristo Yesu. Twende kitabu cha Mithali sura ya 8. Mithali